Ya kwanza, comment réussir? Kitu ya kwanza, vous devenez ce que vous croyez. Vous devenez ce que vous croyez. Mpendwa msikilizaji, we mwenye uko unanisikiliza sahii kwenye redio, ujue kwamba unakuwaka chenye unaamini, uko résultat ya chenye unaamini. Ndio maana mpendwa, tunapita kwenye redio kukwambia toi aussi tu peux réussir. Uko résultat ya kitu kenye unaamini. Kama we unaamini kusema mie nilikiachindikiza watu, kama we unaamini kusema mie nilikiaka kudunia sina maana, kama we unaamini kusema mie wa hivi mie naweza weza, mie wa hivi kasiwezi weza faa kitu, utabakiaka chenye unaamini. Ndio maana pwe ya kwanza ili uréussir, ujue kenye kiko muwe, kenye unaamini, kenye kiko mwakili yako njo chenye utakuwaka. Ukisema mwanamke ni chombo dhaifu, utakuwaka dhaifu. Ukisema mwanamke hana valeur, mwanamke bure, utakuwaka bure. Lakini tunapenda kukwambia asubuhi ya leo kwamba uko chenye unaamini. Ndio maana ndani ya imani yako, ndani ya akili yako ungedévelopper mo vitu vyenye vitakusaidia kuweza kuamini vitu vya mzuri. Kwa mfano muweye unakuwa, Biblia inasema ukuwe na repasser ndani ya akili yako, ndani ya nafsi yako kwamba wema wa Bwana uko wa mzuri. Unaweza kuwa na ikalu unasema mie siko n'importe qui, mie siko kitu bure, mie siko wa mubaya, mie ninapashwa niweze, na mie ndakuwaka parmi ba mama benye batandikaka histoire ya mwi dunia, na mie ndakuwaka parmi ba mama wanawake wenye batasomaka maisha yao. Ndio maana tunasema ni sharti kitu ya kwanza ufanye nini? Ukuwe na vitu vya mzuri, kuwa na maidées za bien, amini vitu vya bien, amini réussite. Amini na kusema mie kwenye niko naendea ni kwa bien. Amini na kusema kwenye niko naenda ni kwa bien sana. Tu es ce que tu penses. Uko vyenye, uko chenye unawazaka. Mpendwa msikilizaji, unawazaka nini? Ndani yako unawazaka nini? Unafikiriaka uko nini? Uko nani? Ndio maana tunasema pwe ya kwanza gisi ya kuweza kuréussir, badilisha kwanza pensée yako, your mind. Angalia akili yako iko na raisonner vitu vya namna gani. Wewe unaangalia kuti benye baliwezaka balikiaka na vitu, bengine banawezaka juu bababo balitumikaka. No, inawezekana umezaliwa mjamaa fulani, mjamaa hii. Si tunaona bengine ni batoto ba babose ba bababo balitumikaka. Mais batoto mingi ba bapatron habana makazi. Batoto mingi ba bapatron banaishi tu maisha ya namuna ingine. Unakutaka benye bana marquer histoire mwi dunia ni mtu mwenye alishiki mu magumu, ni mtu mwenye alishiki mu maisha ya kupiganisha. Ndio maana usikuwe nasema vale ni juu weye chenye uko unawaza. Alors mi nakusihi uweze kuwaza vitu vya bien, kwa napitiza mwakili yako ke mie ndawezaka. Jiambie mie, kuna wakati mi nasimamaka mbele ya miroir, mi naongea na ule ye Esther, mi nasema Esther uko wa maana. Esther ulikia kudunia pour une mission. Esther ulikiaka fanya kazi kudunia, tu n'es pas n'importe qui. Mi najiangalia mu miroir, mi namwambia ule ye Esther, na mi namwambia malgré unaweza kuwa hivi na hivi, malgré hivi vilipitaka, mais tu es censé de réussir, na unaweza impacter génération yako, na unaweza influencer ba mama. Na vile vyenye nilikuwa nasema, mi nasema njo vyenye niko leo. Mi nakumbuka na kuna kwa wakati mi nasimama mbele ya miroir yangu, mi nasema ndakuwa na émission ku radio, ndakuwa napita kuma radio. Mi nasema mi naanja pale, ndi wapendwa, mi nawasalimu. Vraiment kama unapenda ufikake lengo yako kule, unaanja. Mi namaliza émission mu chambre yangu, mi nacheka, mi nawasalimu katika jina la Yesu, tumeanja kipindi nini. Donc mina vyenye mi nawaza, na leo si niko ku radio, leo si tuko naongea na we mpendwa msikilizaji, na leo wengi wamebarikiwa kupitia vipindi vyetu vya Asfet, vimebasa batu mingi, tuko na matémoignages za mingi. Ndio maana tunasema vous devenez ce que vous croyez. Waza mzuri, amini mzuri, fikiria mzuri, kesho yako iko njema. Kitu ya pili tunasema, kitu ya pili, comment réussir, tumesema nukta ya kwanza, vous devenez ce que vous croyez. Kitu ya pili, soyez honnête avec vous-même. Soyez honnête avec vous-même. Ni kusema inomba weye peke ujiamini, weye peke ujisadiki, kuwa wa mzuri kuweye peke.
Unajua kumaisha kuna wakati tunapendaka upende mtu mwengine we ujizarau na kusema ai bange niumbaka mwata mweusi kumbe ndaendeleaka. Ningezaliwaka Goma kumbe mie ndaendeleaka. Ningezaliwaka kwa bazungu au ningekuwaka mzungu. Donc hauko honnête, haujipendi, haujisadiki, haujue valere zako. Il faut unakuwa honnête, unajiamini, unakuwa kweli, unakuwa vrai. Donc unaishi maisha niko vrai, unasema mie njo mie, je suis vrai. Mungu liniumbaka, haukupoteaka akili, haukudanganyikaka, haiko fruit ya hasard. Na unakuwa honnête, unakuwa bien, unatulia, unajifurahia, unacree ndani yako mavitu vyenye bitakupeleka mbele. Unasema mie ndajitilia, ndakuwa na matabia za mzuri, mie ndakuwa wa bien, ndakuwa wa kweli, sitakuwa wa kusema ovyo ovyo, sitakuwa na matabia za mbaya, ndakuwa honnête. Mtu wenye anaweza nikuta anafurahia honnêteté yangu, mtu wenye anaweza nikuta, maana unajipatia ma valeur, unakuwa na ma principe za bien. Usikuwe ule mwanamke au ule baba ule kaka mwenye anaweza kuwa tu mtu anaweza shinda na watu hivi, njoo iko mimi na regrette me, kumbe mtu anakukuta tu es sage, anakukuta uko bien, uko wa kweli, hauko hypocrite. Kukikwa chenye hachiendeke, uko tayari kusema sikufurahia hiki vraiment, inomba hapa tutengeneze, sikufurahia hii caractère. Usikubali mtu akuzarau, usikubali mtu akutraite mbaya. Me kumbe mtu anakujambu ule mama iko kweli, ule yeye ukimkosea natakwambia ati hii ulienda mbaya. Alors il faut unakuwa na mavalere za mzuri, na wakati utakuwa na mavalere ya mzuri itasaidia. Wengi wanapenda watuandikie ujumbe. Namba yetu ya Asfete ni 09 93 90 73 32, 09 93 90 73 32. Unaweza tuandikia ujumbe, tutaisoma ndani ya emission, lakini hatupokee simu, usituite kabisa. Ujumbe wako tutaisoma, utatuita après emission. Kuwa mtu mwenye iko vrai, ujifanyie vitu vya maana muweye. Mtu mwenye anaweza kukuta, mwenye anaweza kuona, afurahie maisha yako. Ukuwe honnête na ukuwe vrai. Kitu ya tatu, ayez une vision pour votre vie. Ukuwe na maoni juu ya maisha yako. Ha, ile mimi naifurahiaka sana sana sana. Kuwa na maoni juu ya maisha yako. Ayez une vision pour votre vie. Destination yako, kesho yako, maisha yako. Je, mpendwa, uko na maoni fulani? Je, mpendwa, uko na maoni juu ya maisha yako? Kuna wakati yenye tunaishiki tunakuwa nasema mie bazazi yangu habakunipangiaka, mie bazazi yangu habakusemaka. Donc bia mingi sie batoto inakuwaka ni juu mzazi yangu hakufanyaka hivi njo kinacha niko hivi. Ni juu mzazi yangu. Naye ukimuuliza, eski atakwambia ke yeye bazazi yake balimpangiaka vile? Eski atakwambia ke yeye iko vile juu eh. Alikuwaka na vision, alikuwaka na image, alikuwaka na sura yenye anapenda maisha yake ikue. Haleluya! Mi napendaka ile sana juu ile vision yenye iko ndani yako, image yenye uko nayo njo kesho yako. Ndio maana watu wengi banaishi kudunia hana maoni fulani, anaishi tu ati bomie chenye chitakuwa njo chenye ndakuwa. No, sasa unakuwa na vision, unasema mie niko mwanamke, mie niko baba, mi napenda mu 2021 nifanye iki na iki, mie niko na maoni nifanyake kazi fulani, na mi nenda kumasomo ni kwake journaliste, mi nenda kumasomo ni kwake commerçant, mi nenda kumasomo ni kwake veterinaire, mi nenda kumasomo. Unakuwa na maoni. Ndio maana wazazi tukwe nauliza batoto abo vision zao. Uliza mtoto wako unapenda ukuwake nani? Unapenda ufake nini? Je, mpendwa, uko na vision, uko na image, uko na sura yenye unapenda maisha yako ikuwake. Ndio maana tunasema kitu ya tatu, ukuwe na maoni, kuwa na vision. Sema mi napenda ni kwake nifanyake kibanda kya mabrike, mi napenda ni kwake commerçant, ni kwake na voyager, mi napenda ni kwake na tsomera Butembo, mie kadukangu ndakatiaka mukwe na pale mukwe, kumbe kwenye watu Wanapitaka au bana. Donc unakuwa na maoni na saa utafanya kazi, saa utaanja kazi, ile maoni yako njo yenye nakupaka directive. Ndio maana destinée yako, fanya plan ya maisha yako, sema mi napenda mu 2022, mu 2023, musenga nikuwe nimeréaliser hii kitu fulani. Musenga unaishi na maoni bila kukuwa na lamukuti bwa mabicha basi bumekucha na basi no. Kwa na maoni ya journée ya leo, planifie journée ya leo, planifie maisha yako na utaona gisi utaweza kufanya vitu vya kabambi kabambi. Je, mpendwa, uko na maoni gani? Uko na vision ya kuanja kampuni kama Asfet? Karibu tuongee, tutakusaidia kama utaenda namuna gani. Uko na vision ya kukuwa mhubiri mkubwa? Tafuta bahubiri bakubwa, tafuta mhubiri, enda muulize ulianjaka aye, ulianjaka aye kuitiwa, ulianja aye kusimama mbele ya watu. Mbona mie mulondo mi nakosa kama mi neza imedite namuna gani juu nifanye somo. Enda batafuta. Na utona banakusaidia mubili anjaka hivi. Juu kwanza uko na maoni. Uti mimi napenda ni kwake mtumishi wa Mungu. Mie niko na maoni tatu yenye mimi napendaka nikuwe. Ni vision yangu yenye ilikuwa na ikala kuroho yangu. Kitu ya kwanza nilikuwa na besoin ni kwake servante de Dieu. Nikuwe mtumishi wa Mungu mukila kitu. Na kukuwa servante de Dieu ndani ya foyer yangu, mubunyumba yangu, ni servire Mungu. Sa mimi naishi bien na bwanangu na batoto wangu, mimi naona mimi nafanya mission yangu comme épouse, comme mère. Vraiment ile ilikuwa na ni motive ni kwake na foyer yenye ndawezaka kutumikia Mungu. Mungu sasa ndafika mbinguni niulizake uliishiki namna gani na bwanako na batoto wako na jamaa yako. Pourquoi nilizaliwa mwa hii jamaa? Pourquoi niko mwa hii belle famille? Pourquoi niko mwa hii quartier? Tunatumikiaka Mungu mwa ile maangle zote. Nikuwe servante de Dieu. Nilikuwa na souci ni kwake na kuwa invité, mimi nenda hubiri maneno ya Mungu. Ilikuwa maoni yangu, ndakuwa nenda hubiri, batakuwa na nialika na vile bishaka kuwa. Leo bananja ninanja pata ma invitation, dimanche nyingine nilikuwa invité, hii dimanche nilikuwa invité, na hapa mu 4 jours tena niko na kazi yenye ndafanya mu ministere fulani. Ndio maana tunasema tu maoni yako, unakuwa na maoni, unakuwa na vision. Kitu ya pili, nilikuwa na vision ya kukuwa femme entrepreneur. Nilisema ndasisitaka ba mama basijizarau, tufanye kazi selon talent zetu, tucréer makazi, tuanjishe maentreprise. Na anasemaka ndanjaka entreprise, ndakuwaka boss wa ile entreprise, ndaengagaka batu benye mina banajua bananita mère boss. Vitu vya vile unavitia muroho yako, ndanjaka tu kambuni, ndanjaka ta kitu fulani. Nilikuwa na besoin nifanyake ni kwake femme entrepreneur. Leo kuko kwenye bananiinvitaka ase tunakuinvite utakia tufundisha comme femme entrepreneur, ile casquette inaenda kule kwenye batanita leo utakia tufundisha comme ma couple par exemple, utakia fundisha ma couple, utakia tufundisha hii thème ya batoto, utakia tufundisha koma mtu anaweza okoka, utakia tufundisha. Niko servante de Dieu mubile vitu vyote. Na kitu ya tatu nilipendaka ni kwake femme commerçante. Nilisemaka ndakuwaka sa ule mama wa mumezali, ndakuwa na uzisha, ndakuwa na fa commerce bile bine mi na produire, mi na bitia ku marché, mi nenda rangura na byengine, ndakuwa commerçante. Na mi nasema kuna sikiaka banasema mubutembo mama fulani ni commerçante, au mugoma au mukongo ba femme d'affaires. Na mi nasema binakuwaka aye nitinamie Mungu, mi napendaka un jour ni kwake commerçante na mie mwile clique. Sasa mi nakumbuka Mungu ni wa bien, vision zenye tuko nazo Mungu anazirealizaka. Voilà pourquoi uwaze mzuri na uprophétise vya bien ku maisha yako. Mimi nakumbuka siku nilienda tafuta passeport. Sasa nilifika mule bakaniuliza tuandike ku passeport fonction gani? Nikasema niko couturière. Ule akaniambia passeport international. Est-ce que inaweza tafutiwa juu ya couture? Akasema uko commerçante. Njo nikatumbuka ndi hii neno nilikuwa naiomba ilikuwa kama maoni yangu imetimia. Ah, maana ke niko commerçante, bananipa passeport international ya business. Nikashangala sasa, mimi naangalia ile passeport, mimi na voyager, mimi nasema ah, kumbe vyenye tu tulisemaka, vyenye tulionaka image ile maoni vinatimiaka. Alors mie vile vitu tatu, être servante de Dieu, nikuwe mhubiri wa kimataifa, nitumike bien na batoto wangu na bwanangu na jamana, vraiment ni servire Mungu mkanisa yetu, fasi yote kwenye Mungu anaweza penda ni mservir. Ile kitu vraiment nilipenda nikuwe servante de Dieu, banionake nisikuwe mwanamke Wa mwasherati au ule mama ni mumbaraka, ule mama ni musingiri, ule mama ni wa mubaya. Nilipenda nikuwe servante de Dieu, bani heshima yake mkasketi ule ni mama kijakazi wa Mungu, na mimi nashukuriaka ile. Na kitu ya pili nasema nilikuwa na maoni ya kuwa femme entrepreneur. Leo nimekuwa femme entrepreneur, mimi naweza kuwa na entreprise yenye mimi naangaje watu fulani na mimi na impacte vie ya wengine watu, na niliomba Mungu nikuwe femme commerçante. Siseme hii maneno kusema mimi najigamba ama nini, mimi nakuonesha hii maprincipe, mimi nabapatia ma secret zenye mie nilifanyaka. Tunasema ukuwe na maoni. Mama, mimi nakwambia papa mwenye uko nanifata, chenye utakuwa naombea, chenye utakuwa naambia Mungu, ile désir niko mwe. Psaume 37 verset 4 inasema: "Fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire." Fanya Mungu akwe furaha yako, akwe priorité yako, atakupaka désir ya roho yako, atakupaka chenye roho yako inahitaji. Ndio maana hitaji vitu vya bien, ikala ongea na nafsi yako tutieki. Ulipendaka ukwake nani? Uliza Mungu nilikiafanya kudunia nini? Uliza Mungu. Alors vile vyenye vision yako unajifocaliser mwa ile mavision na una impacte na unaendelea. Ndio maana tunasema point ya tatu, kuwa na maoni. Kitu ya pili kitu ya ine tunaongea kwamba ma message tunasema ni 09 93 90 73 32. Tusome kwanza hii message. Huyu anaandika: "Asante sana kwa kipindi mama, tunashukuru. Ile yenye uko na sema iko kweli, inaomba ujipatie heshima na mwengine njo atakupa heshima." Amina. Inaomba unajipa heshima, mtu asikudharau, usitike mtu akuone mtu mubaya. Unajipa omwe bakwe nasema mbule anajiwaziaka anajisikiaka omwe, si unajipa heshima na mwengine njo anakupayo. Usiitike tu batu bakuzarau. Mwengine anaandika: "Merci mamangu, mushatujenga mumaisha, aleluya." Ni matémoignage za bien. Anasema basi ni mushatujenga mumaisha sana. Ndio, merci, asante vraiment kutuandikia ma message 09 93 90 73 32. Uko na ulizo kuhusu somo, ushajikosa mumaisha, ushakosa kama na utawezaka aye, usha donge muvi yako, au kama uko na kenye kabisa unaweza shukuria ama chenye unaweza ongeza, 09 93 90 73 32. Kitu ya ine, point ya ine tunasema vous êtes le seul responsable de votre vie. Vous êtes le seul responsable de votre vie. Ujue kwamba we peke uko donge unahusika na réussite ya maisha yako. We peke unahusika na kufaulu ya maisha yako. Kuna wakati tunakuwa nasema ni juu niliolewaka mubaya, ni juu nilizaliwaka mjamaa yenye hamuna franga, ni juu sikusomaka. Hapana. Kuréussir haidépendre na kusoma, malgré ile kweli na influence nayo mupartie fulani. Mais ukiangalia bapatron ba Butembo, tembelea babose wenye biko na magalerie huku na maduka akabambi kabambi, baulize kama balifika mukelane, baulize kama balisomaka, baulize kwanza majamaa zabo kama zilikuwa kama franga. Abo peke balikutaka biko ba responsable ba maisha yabo. Kama ulizaliwaka mu famille yenye hamuna pesa, mais usiende ilia na kusema ha mie juu mwetu tulikuwaka tu chondo, tulikuwaka bunyuka nero kuko migomba. No, tumona bazazi yetu balizaliwaka bunyuka, mais unakuta mtu anatoka bunyuka, babetu anatuambiaka ati à l'âge de 15 14 après deuxième année seo akacha masomo, ati akanjenda Nairobi, akanja tumika. Mumacho wangu nilikuwa ona papa anenda Kasindi, banapanda kumagari, banenda uza kama masamaki, banapita mumanjia, na tuko batoto batoto, tunaona babetu gisi anapiganisha maisha. Donge uko responsable wa maisha yako, na leo amefaulu, leo anaweza ikala na kula kumema ya inji. Ndio maana tunasema na wewe uko responsable wa maisha yako. Usikuwe na tia kisiki ni kwa leo ni juu ya bazazi yangu, oh ni juu niliolewaka. Unaweza kuwa uliolewa na bwana ule mwenye uko naye ule, mais mama tamu unaweza jidévelopper ukifata tu ima principe Zitakupelekaka mbali. Unaikalia ile kazi yako ya mikono, unaikalia art, unaikalia kitu tu yenyiko mwe, unakuya na unaenda jifunzu. Na mimi nenda kumasomo, badi umumami iko naongea. Juu mimi nashukuriaka Mungu byenye mimi nabambiaka, mie mimi nabipratikaka. Donge nigizi somo inaweza ni kwa inanibariki mie peke na mimi naipratike na mimi naona matunda. Na ule mumoya mwenye alifata émission na anasimama na ipratike na anaonaka matunda. Usikuwa nasema nti bale biko nafaa vile juu. Sie bote tulisuivre hii ma principe siri zenye niko na bapa. Niko responsable wa réussite yangu. Nisikuwe nafanya juu niliolewaka hivi. No, bwanangu naye alinikuta na nakomala. Bwanangu alikuta na nimeumbiwa. Mungu njo alinileta kudunia. Alors na mie siwezi kuwa mu migongo ya watu, no. Mimi napashwa simama na mimi nafanya kazi. Ndio maana uko responsable wa échec yako ama ya réussite yako. Usikuwe nasema mti baba mwatu tesa. O kaketu mwenyiko na franga hatupake. No, ni maisha yake, na we tafuta zako. Kwa tsukudere utapata ma 1000 francs, 1000 francs. Kwa bombere utapata makazi ziko, enda tafuta mchanga mumai, enda tafuta utinda kwa mudomestique ba jeune fille. Unaangalia unaweza pata kazi ya budomestique, banakuwa na kulipa $30 jua kulembera batoto, jua kusukula masahani, si ni makazi. Alors tu es responsable de votre vie. Angalia kwa mutafanya kazi, unaenda muhozaire, si ni biko na jiima, banenda mumahozaire, unakuwa msentinelle, unakuwa kaka security, unakuwa kazi fulani. Ndio maana tunasema vraiment iko ya maana sana. Na tunasema kitu ya tano, tunamalizia kitu ya tano, cinquième point, tunasema exiger uniquement les meilleurs. Exiger uniquement les meilleurs. Tunasema sa unafanya kitu, exige wewe peke, unasema mie mi napenda kitu ya bien. Kama niko na shona, usishone putu putu, bakilia batakimbia. Kama mi napigaka ku restaurant, nikwe wa busafi, bimai nikwe na kwa kubimwanga, chakula niipige bien. Kama uko muduka, installer duka ko bien. Benye biko nafika mu Mawano Fashion, tuko na duka ya marobe, style dame, bikwembe, mabaze, pale mu galerie Teherwako numero 40. Mardi passé nilimaliza émission nikakuta papati, nilifata hii adresse ku radio. Tunatia esthétique, tunatia marobe hapa, maveston dame, mabodi, mabikwembe, mabazeum. Donc unakuta esthétique, exige meilleur. Kumasomo, sutafika kumasomo, bureau yako itenge bien. Niko hapa mu studio niko bien, unakuta bashatia œuvre d'art, nishifurahia vraiment, mwenye alifanya Mungu ambariki. Iko nafurahisha na macho yangu. Banatia décor, marideau, mabitu gani. Ndio maana tunasema exiger uniquement les meilleurs. Sa unafanyia mtu kazi, kama uko domestique, lima bien, fagia bien, kama uko mkazi gani, fanya vitu vya bien. Na senye utafanya vitu vya bien, utakuta ke unastahili kukuwa traité bien. Donc unasema uti hayombe bananitraiter mubaya, hayombe bananiona mubaya, inomba mi na mérite respect. Mtu ati mwenye alinishonia hii nguo alifaa bien, mwenye alinisuka vraiment alinisuka na roho ya bien, mwenye alinipigia chakula ku mariage, gâteau, vitu gani. Exigez uniquement le meilleur. Tunamalizia émission yetu pale, tumeongea ku 5 points. Point ya kwanza tulisema thème yetu ya leo, comment réussir, namna gani kuréussir. Tunasema point ya kwanza, vous devenez ce que vous croyez, unakuwa chenye unawaza. Point ya pili tulisema soyez honnête avec vous-même. Soyez honnête avec vous-même. Wewe peke ujiheshimie, ujipe heshima na batu batakupa heshima. Kitu ya tatu tunasema ayez une vision pour votre vie. Kuwa na maoni juu ya maisha yako, kuwa na image. Napenda nikuwake mtu fulani, napenda nikuwe politicien, commerçant, vitu gani, mwimbaji superstar. Niko na mtoto mmoja anasema, "Mama, mimi napenda nikuwake superstar, nikuwake naimba na watu banijuake." Unaona iko déjà na image. Alikuwa ananiambia ati, "Mama, mie siwezi olewa kama siyakuwa superstar." Alors ile image mara moja nishampeleka mu studio, ashaimba, ni mtoto wangu wa kwanza ashaimba. Hapa sasa viko déjà iko nafaa image, filmage, ati manyimbo yangu mama tuzitie ku YouTube. Mtoto iko na image, nina shangala, iko na maoni ati mie manyimbo yangu ziende ku YouTube, batu mingi banione. Alors tu as quelle image? Mie batoto wangu mimi nanja ba créer mo nijue image, vision yabo, nijue chenye Mungu alitiaka. Njo destinée ya mtu. Ile yenye unawaza, ile maoni yako njo destinée yako. Kitu ya ine tunasema vous êtes le seul responsable de votre vie. Usikuwe nasema oh, Ya baba, juu ya bwanangu. No, simama, fanya kazi, utoni unafaulu, utoni unaendelea. Simama, fanya vyenye Mungu alitia ndani yako. Tu es responsable de votre vie. Réussite yako iko mikono yako, na Mungu atakuonesha wapi ufanye, wapi upite. Kitu ya tano yenye tumemalizia yako, exigez uniquement les meilleurs. Donc sio unafanya kitu kama tuko mafika yako, fanya kitu ya bien. Kama uko wapi, fanya kitu ya bien. Kama ni kuimba, kama ni kazi yote yenye Mungu anaweza kupa biote, ile maoni yako, exige uniquement le meilleur. Tunasema vraiment Mungu atubariki sana, na tunajua hii somo imewabariki walio wengi. Muda ni muda kwenye studio, tunasoma hii message tukiondoka. Anasema jambo, tunasema jambo sana mama au baba, sijui. Mwingine anaandika merci, merci mafundisho mama, merci kwa mafundisho mama, hapa ni da Jandie. Asante sana badi munafabie kutufata. Mwingine anasema jambo mama, merci kwa kipindi, Mungu akubariki. Asante sana vraiment. Namba yetu ni ile ile 0993 90 73 32. Unatuita après émission, unafika ku bureau yetu, nafasi yenye tunatumikia mwasfetiko mu quartier Ruenda, cellule Kahondo. Donc si unafika mu entrée ya kaya basoda, unaona kapa ku côté gauche au côté droite, kama kunatokea yulu au chini, una tu entrée ya kaya basoda hapa kuko wengine entrée inaingilia mu maquartier pale, na pale ku grand route kuko pancarte yetu inaandikwa kwa Asfet ONGD. Mara mwa banakuonesha unakonde tu 9e parcelle, parcelle ya tisa, unakonde kutoka pale kubalabala ed 3 4 mpaka 9, utakuta pale clôture kubwa, na kubatima yetu ni mubalabala inaendea Kareberio, inaendea kule hivi unakuta kunaandikiwa Asfet ONGD pale kubatima. Na tunasema tunafunza watu kazi za mikono selon talanta yao. Uko ndani yako na talanta kuya kumasomo. Mtu anakia kuti mimi nakia uliza emission nisaidia au mimi nakuya batai na mimi nishajikosa mu maisha, nishapima hii kazi na hii me wapi? Kuya tuongee, tuona kitu gani yenye ulishindwa kama kuima principe ya réussite, tuone kama tutakusaidia namna gani. Lakini tunasema unapashwa uréussir, unapashwa uinfluencer, unapashwa uimpacte génération yako. Ndio maana mi nashukuru sana kwa hii kipindi, na tuko pale na centre ya récupération kuya kama unaweza pata neema hata na mimi nakiandikwa msecondaire, tunaweza kupatia ile nafasi, tunaangalia koma byenye bamesoma kama utavifanya ma séance kuyaandikiwa makazi za mikono na masomo ya récupération primaire na secondaire. Na kama uko na besoin ya kununua robe, jupe ya bien, vraiment usikose tu sapoti mu galerie Teherwako, iko karibu ya Galerie de la Paix, muteherwako numéro 40, kuya uzia mwetu, tutafurahi ukifika pale. Ndio maana tunasema asante kwa kipindi. Mungu atubariki sana. Tumefika mwisho ya émission yetu na tulikuwa naye kaka Ushindi kwa upande wa pili wa studio. Tukutanane mardi ijayo na uendelee kufata vipindi mbalimbali kwenye Radio Évangélique ya Bulumbi, na Mungu aendelee kubariki. Tuonane mardi ijayo. Mungu atubariki. Chao.